Mwanzoni sikuchagua, nilijikuta tu nimeanza aina hii ya muziki, lakini jinsi jamii ilivyopokea, kwa hiyo nikapata msukumo wa kutaka kujifunza zaidi, kuweza kuwa juu ya ule muziki na niliochagua kuufanya. Kwa hiyo niliamua sasa kuingia kwenye jamii, kuangalia jamii inataka nini hasa. Lakini pamoja na kwamba jamii ambayo nilikuwa naizungumzia ni jamii ya watu ambao ni wachache, hawana nguvu ya kimedia, hawana nguvu ya kiuchumi, lakini ndio watu ambao wameonyesha kwamba kile ninachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo nalazimika kujifunza zaidi ili niweze kuwapa kitu ambacho mimi mwenyewe nina uhakika nacho. Kwa hiyo muziki wangu ni muziki ambao situngi maneno, situngi ujumbe. Mimi natunga milindimo kwamba niweke melody gani, niweke midundo gani ili watu waweze kupata ujumbe vizuri. Lakini ujumbe kwamba watu wanatumia madawa ya kulevya, yani upo, ndio maisha ambayo yanaonekana. Kwamba kuna watu wananyimwa haki zao, ipo. Kuna watu wapo sehemu fulani wanafurahia utamaduni wao, ni kwamba wapo yani. Kwa hiyo mimi sitengenezi ujumbe, mimi natengeneza muziki. Kwa hiyo nachukua ujumbe kutoka kwenye jamii na uweka kwenye muziki, afu na urudisha tena kwenye jamii. Kwa hiyo nafanya kazi ya kuusanifu ule ujumbe, afu na urudisha tena kwenye jamii. Kwa hiyo jamii inaangalia au inafaidika kutokana na kitu ambacho kimetoka kwao wao wenyewe. Na malengo zaidi ni kuweza kufanya watu wayafurahie maisha tu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo watu vinawafurahisha najaribu kuviimba kuwafurahisha, na vile vitu ambavyo haviwafurahishi watu vinawakera na viimba pia, ili wengine ambao wanachangia watu kupata kero angalau waweze kubadilika. Lakini katika muziki wangu hakuna adui. Kwa hiyo mimi simhukumu mtu ambaye anamnyanyasa mtu mwingine, ila naamini kwamba nikimpa taarifa kwamba unamnyanyasa mtu fulani na huyu mtu anaumia, basi naye anaweza akajirekebisha, kwa sababu katika asili ya kibinadamu hakuna mtu anapenda kumuumiza mtu mwingine.
Yeah.
Lakini ni kwamba mazoea, makuzi yanakufanya unaona kitu kibaya kinakuwa ni kitu kizuri, lakini ukikaa peke yako unajisikia vibaya kumfanyia mtu ubaya. Kwa hiyo ninachokifanya si wahukumu watu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa watu ambao wanapokea rushwa kuna wakati watabadilika, sijawakatia tamaa. Watu wanaoingiza madawa ya kulevya nchini kuna wakati watabadilika. Watu ambao wanawanyanyasa watu wengine kuna wakati watabadilika. Na ndio maana naimba. Ningekuwa siamini kwamba watabadilika nisingeimba. Kwa hiyo nataka watu waamini kwamba naimba ili wao wabadilike, maisha yawe mazuri kwetu na kwa watu wengine.
Oh yeah. Sumu ya Teja ni moja kati ya wimbo ambao ukisikika sehemu yoyote, watu wanashangweka, watu wanafurahi. Ni moja ya sababu ni ujumbe ambao unapatikana kwanza kwenye wimbo, umezungumzia mirindimo na kadhalika, lakini wewe binafsi ni wimbo ambao ni wa muda mrefu kidogo, ukiusikiliza wewe binafsi huwa kuna kitu gani unakikumbuka?
Nakumbuka vitu vingi kwa sababu wimbo kama Sumu ya Teja ni wimbo pia nimechukua ujumbe kutoka kwenye jamii. Umeona, ni kweli rafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu wanaathirika na madawa ya kulevya. Umeona, kwa hiyo kuathirika kwao ndio kumefanya mimi niweze kutengeneza ule wimbo. Kwa hiyo kila ninapopiga huwa sipigi kama nimebonyeza labda play kwenye kifaa cha kuchezea muziki. Huwa nayaishi yale maneno pia ninapopiga. Na ukinitazama jukwani unaona kwamba kuna life pale. Na ule muziki ukiutazama pia unaishi na unakuwa. Kadri umri wangu unavyokwenda na ule muziki nao unakuwa unabadilika. Kwa hiyo ukisikia Sumu ya Teja ambayo niliipiga mara ya kwanza jukwaani mwaka 2004, sio Sumu ya Teja ambayo naipiga leo 2022. Ni kwamba unabadilika kwa sababu ule muziki nao unakuwa. Kwa hiyo ule muziki una age ya kwangu, yani age yangu inavyokwenda nao unakwenda. Kwa hiyo mimi ninachokikumbuka zaidi ni kumbukumbu ya hao watu walioathirika, lakini pia napata na matumaini pia kwamba tunavyoimba hivi kuna mambo yanabadilika. Na mimi nayaona, ingawa kuna mtu mwingine anaweza asione, naona ule userious, umakini kwa watu ambao wana mamlaka wanapopata ujumbe kama ule. Lakini pia hata tunapokutana njiani na rafiki zetu ambao ni waathirika wa madawa ya kulevya, naye anazungumza pia jinsi anavyoumia. Lakini ule muziki pia umesaidia kuelimisha watu kuhusu matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia umesaidia pia watu kuchukulia kwamba watumiaji wa madawa ya kulevya ni waathirika wa madawa ya kulevya na sio wahalifu. Kwa hiyo wanavyotakiwa kutritiwa, wanatakiwa watritiwe kama Wagonjwa waathirika wasaidiwe ili watoke kule na sio wapotezwe au wauawe. Kwa hiyo ni kwamba watu wapambane na madawa ya kulevya na wasipambane na waathirika wa madawa ya kulevya.
Okay, safi. Na ni kitu gani ambacho unakikumbuka ama unakumbuka tukio gani lilitokea ambalo linafurahisha au kusikitisha wakati umetoa hii ngoma?
Matukio ni mengi kwa sababu bahati nzuri muziki pia nilikuwa naupiga jukwani. Kwa hiyo jukwani kuna mambo mengi yanatokea, lakini mara ya kwanza kabisa mwezi wa 9, wiki ya mwisho mwezi wa 9, sikuwa kwenye list ya kupiga kwenye tamasha ya sanaa Bagamoyo.
Mm.
Lakini mkuu wa chuo akaniambia unatakiwa uimbe jukwani kwa sababu wiki nzima ilikuwa ni siku ya mwisho.
Mm.
Watu wanaulizia, bwana tumeusikia wimbo wa Sumu ya Teja, Sumu ya Teja nataka tumuone, nasikia anasoma hapa, anasoma hapa.
Wa
Nilikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo nikapanda jukwani na bendi. Lakini ile nilivyokuwa naanza tu kupiga, watu wakatoka kule kwa watazamaji wakavamia jukwaa.
oh,
Kwa hiyo wakakanyaga nyaya, wamekanyaga kila kitu. Kwa hiyo muziki ukazima kabisa pale jukwani. Kwa hiyo tulikaa kama dakika 15 hivi, jamaa wana set tena sound ili muziki upigwe kwa sababu jukwaa lilivamiwa. Kwa hiyo kwa mapenzi tu anakuja kukumbatia, anakupa pesa, anafanya. Kwa kipindi kile unajua kutunzwa hela ndogo ndogo kufika shilingi 60,000 na kitu ni nyingi sana, lakini watu walifanya namna hiyo.
nyingi.
Na wanayekutunza unaona kabisa sio shilingi 10,000 10,000, shilingi 50, shilingi 500, shilingi 200. Kwa hiyo ni hela ndogo ndogo lakini zimefika hivyo. Walikuwa wanamtunza sigara, vibiliti nini. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni tukio ambalo nalikumbuka sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo nakumbuka pale. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nilipata jukumu, nilikuwa serious zaidi kwa sababu niliona kabisa nimegusa maisha ya watu, alafu watu wanategemea kitu fulani. Kwa hiyo nikaanza kusoma zaidi kuhusu muziki, kuisoma jamii zaidi yani, kwa sababu nimeona kabisa jamii imenipa jukumu. Kwa hiyo kwa kifupi, ule wimbo wa Sumu ya Teja umenisaidia kuongeza elimu ya jamii.
Oh yeah. Mm.
Umeona, ili niwape kitu ambacho watu wanakihitaji. Hili swali ulioniuliza nimeulizwa na watu wengi sana. Lakini jinsi ninavyojibu, kadri ninavyojibu, moyoni naona kabisa kuna sehemu nimekujibu vizuri, kuna sehemu nimekwama. Kwa hiyo atakayeniuliza tena baadaye swali hili nitamjibu vizuri zaidi na vizuri zaidi na vizuri zaidi, kwa sababu watu wanauliza hilo swali. Kwa hiyo kadri ninavyoongea na nyinyi, kadri ninavyoongea na watu wengine, kadri ninavyokuta watu, mimi ndo najifunza na mimi zaidi.
Na staili ya nywele ya Vitalis hiyo inaitwaje hiyo?
Style ya nywele.
Eh.
Hii sio style sasa. Yaani mimi nakuza nywele, napenda nywele. Lakini muda wangu unakuwa mdogo sana kwenye kufanya usafi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa najikuta kwamba nakata nywele. Kwa hiyo nikishazikata kama hivi naona tabu nywele zangu ndefu, kwa nini zikate zote? Kwa hiyo naziacha hapa. Kinyozi wangu mwenyewe anajua nikienda kunikata ananiachia nywele hizi hapa.
Up.
Hii yani ni ile kwamba sitaki kuzitoa zote. Kwa hizi zinakuwa mpaka zinazikuta hizo.
Okay.
Lakini huwezi kuziona kama nina nywele hizi, labda kwa sababu nimekata juzi ndio maana unaziona. Ila zikikua kidogo hizi nikishazifanya hivi nazifanya hivi, kwa hiyo unaniona nina nywele tu za kawaida. Kwa hiyo ngumu sana. Sasa bahati mbaya ndio imeangukia kwenye nani? Kwenye picha nyingi sitokei na hizi nywele. Lakini zipo.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana pia ulipata nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha la Sauti za Busara. Mwaka huu pia umebless stage na watu wamekuwa na shangwe ya ukweli kabisa. Ni kitu gani ambacho umekiona tofauti mwaka huu ulipokuwa kwenye stage pale, ukijaribu kutizama ama kurecall kilichofanyika mwaka jana?
Kwanza tofauti nianzie kwetu sisi kama wanamuziki. Sisi tunajaribu kidogo kujifunza. Wengi tunaopiga nao ni wanafunzi wangu. Walikuwa wadogo, sasa hivi washakuwa watu wazima, tunafanya kazi pamoja sasa. Umeona? Lakini wengi sana pale ni watu ambao wanayaona maisha mengine zaidi. Na wale naopiga nao pia wana nafasi ya kuishi muda mrefu zaidi yangu mimi. Mimi na miaka 45. Lakini pale napiga na mtu wa miaka 21. Kwa maana hiyo ukiangalia katika uhalisia na maana yeye atakuwepo zaidi kuliko mimi. Mimi nitakwenda nitamwachia. Kwa hiyo ninapokuwa jukwani pale sichukulii kimazoea kwamba hii busara napiga, huwa napiga busara, hapana. Yaani mimi ni siku mpya, wale watu naoona ni wapya na najaribu kuwapa kitu ambacho naweza kuwapa kwa wakati huu. Na naweza na pia sipendi mazoea kwa sababu mimi Stahili kukipata. Kwa hiyo I don't give the rest, I give the best. Kwa hiyo pale ndio mwisho wa uwezo wangu.
Oh yeah.
Nisije nikasema hapana ninaweza kufanya zaidi ya pale, hapana. Kwa hiyo kesho labda naweza nikawa na uwezo mkubwa zaidi, lakini hatujui kazi ya Mungu. Kesho kutwa labda naweza nikawa na uwezo wa chini zaidi, lakini napenda nifanye niongeze. Kwa mimi naamini nimeongeza kutoka mwaka jana. Umeona, naamini kuna vitu nimeviongeza, lakini kazi ya sanaa haikamiliki. Unaweza kukuta pale jukwaani kuna watu wengine wameona kuna vitu vimepungua. Kwa hiyo nategemea nikishuka pale nikionana na watu wataniambia bwana hapa bwana, mwaka huu umefanya hivi na hivi, lakini ndio sehemu ya mimi kujifunza ili nikikutana nao tena nifanye kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo lakini kwenye maandalizi kuna tofauti. Nimeona kama ubora umeongezeka wa tamasha. Umeona? Huduma ambayo tunapewa kama wasanii imekuwa ni bora zaidi. Umeona? Kwa hiyo nayo Busara pia imekuwa pia inakuwa, yani haijadumaa, inakuwa. Watu wa press pia umeona, nikiangalia tunavyozungumza watu wana urafiki zaidi, unajua kadri tunavyozidi kwenda unaona kabisa watu wa karibu zaidi. Lakini pia sijaona ubaguzi, umeona, kitu ambacho mara nyingi sana mimi huwa kinaniuma kubaguliwa au kuona mtu anabaguliwa mbele yangu. Lakini naona kama wanatutreat vizuri, unajua. Hakuna mtu anayetreatiwa kama superstar alafu mwingine mtu fulani. Yaani wote tupo sawa.
Sawa.
Ni kitu kikubwa sana kwenye matamasha kufanya namna hiyo. Na unapoona kwamba wote tunachukua kwenye level moja. Ingawa kuna wengine itawauma kwa nini tunachukua kwenye level moja, mimi nipo kwenye level kubwa, lakini mimi naona tunapochukua kwenye level moja kwenye sehemu kama ile ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo Busara nawashukuru kwenye lile. Lakini pia niweze kuzungumza kwamba serikali, umeona, mimi sipo upande wa kulia, mimi ni mtu wa kushoto. Kwa hiyo lakini pale kwa jambo zuri naweza nikasema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye upande wa sanaa hasa za ukweli inawapa nafasi wasanii. Ni kitu kikubwa sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haifanyi hivyo. Mimi siwezi kuitwa nikapewa heshima kule kwenye serikali ya Tanzania bara au kwenye serikali ya jumla. Kuna limitation nyingi sana. Wangeweza kuniambia usiimbe hichi, tunakupa nafasi lakini usiimbe hichi. Hapa naimba kwa uhuru. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu nzuri. Lakini pia wao wanapewa nafasi ya kuona mawazo ya watu. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini pia wale kule hawajafanya, lakini wakiona huku wanafanya. Na siwalaumu wale kutokufanya, kwa sababu kufanya jambo linatakiwa maandalizi. Sio kila msanii ukimpa uhuru anakuwa na discipline. Hapana. Na kule ni sehemu kubwa. Kwa hiyo ukimpa uhuru kila mtu unaweza ukashindwa kucontrol ule uhuru. Kwa hiyo lakini wajaribu tu kuwapa nafasi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ijaribu kuwapa nafasi wasanii ambao wanafanya sanaa yenye ukweli kuhusu maisha ya Watanzania. Kwa hiyo kama sisi ambavyo tumepewa nafasi huku yani. Kwa hiyo ndio ninachoweza kusema kwamba serikali zote zinafanya vizuri, lakini ziongeze juhudi ili isiwe nchi yenye wasanii wawili tu. Umeona? Tunataka nchi ambayo ukitaja wanamuziki, nchi yenye watu milioni 60, umeona, ikiwa ina wasanii maarufu watano, ujue hiyo nchi ni maskini. Watu tukiwa milioni 60 basi tuwe hata na wasanii maarufu milioni 1, wale 59 tu, kwamba wasanii milioni 1 wana uwezo wa kulea familia zao, wana uwezo wa kwenda wanapotaka, wanaweza kuwakilisha nchi yao wanapotaka. Umeona? Kwa hiyo ndio tufanye namna hiyo. Na sanaa haina gharama kubwa sana.
Oh yeah.
Umeona? Kwa sababu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri mabadiliko na ubora niliouona sasa hivi utaendelea kuwa.